Uwanja haukujaa.
Eh?
Haukujaa.
Jemedari, unamsikia Majid anachosema?
Sasa uwanja ukujaa unajua unaonekana, kila mtu kaona kama ukujaa. Sasa leo tunabishania nini?
Unajua jana nilikuwa pale uwanja wa Mkapa kwa sababu nilikwenda, wacha tu nimjibu kidogo, nilikwenda kuweza, tulikuwa na jogging kibao za Dar es Salaam, tulikuwa pale uwanja wa Mkapa na nilipata nafasi ya kuzungumza na wale wafanyabiashara wa maeneo yale ya Mkapa pale nje kuhusiana na, kwa sababu sisi tulikuwa ndani.
Kwa
Je, wakati mpira unaendelea na kule nje ilikuwaje na vitu kama hivyo. Wafanyabiashara wanasema kuna wakati ilifika mageti yale yalifunguliwa ili mashabiki waingie. Kwa watu ambao walikuwa nje wanafanya biashara zao kule nje. Wanasema ilifika hatua mageti yakafunguliwa ili mashabiki waingie. Sasa ndio hicho nachosema, inawezekana pia kiingilio, kwa sababu kiingilio shilingi 10,000 kwa upande wa Yanga. Ndio maana nasema Simba nimeyatazama kiingilio chao ni cha chini shilingi 5,000, na mashabiki wale ambao wanajaza ule uwanja kwa asilimia kubwa ni wale mashabiki ambao wameshazoea kiingilio cha shilingi 3,000, kiingilio cha shilingi 5,000, wakizidisha sana huwa ni kiingilio cha shilingi 7,000.
Kwa hiyo Razaki,
Lakini jana katika tukio la Yanga kiingilio kilikuwa ni shilingi 10,000.
kwa hiyo Razaki, uwanja ulijaa kwa maana ya watu kuingia, lakini tiketi hazikuisha.
Sasa hiyo ndio Yanga tukiwasikia wenyewe wangezungumza, ndio maana tulikuwa tunawatafuta hapa.
Basi sawa. Okay, sawa. Jemedari Saidi, kuna posti moja ambayo ilipostiwa baada ya tamasha la wiki ya wananchi na Mheshimiwa Julius Mtatiro, anasema kisheria hakuna kosa alilotenda hapo uwanjani. Kumekuwa na mambo mawili. La kwanza, sherehe ya Yanga inayosimamiwa na Yanga kama klabu, halafu kuna mechi ya kimataifa ya kirafiki kati ya Yanga na Vipers ambayo inasimamiwa na TFF. Tukio alilosimamia Haji kutambulisha wachezaji ni kusherehesha, halimo kwenye masuala hayo ya TFF, CAF na FIFA. Ndio maana baada ya kusherehesha Haji ameondoka uwanjani ili kuendelea na kifungo alichopewa na TFF. Nadhani sasa kisheria nimeeleweka. Jemedari Saidi
alikuwa anasherehesha nini?
anasherehesha kutambulisha wachezaji.
Mfano jemedari, tujaribu kufananisha scenario kwa mfano, sawa.
Wachezaji wa nini?
Kuna mtu anaitwa Digala kafungiwa. Kina Digala si wana mashindano yao kule? Digala anaweza akahusika na yale mashindano sasa hivi
Hata kidogo hawezi.
Uliposema kuhusu Digala, nimeona kuna mtu kaandika sehemu kwamba Digala alihusika kwenye usajili wa mchezaji kiungo yule wa timu ya taifa ya Tanzania Novatus, anapotoka klabu yake ya zamani kwenda kwenye klabu yake mpya.
Wala.
Digala alionekana kwenye ile timu ya Nova kwenye hayo makubaliano ya kuama. Lile swala si la soka, mbona Digala alifanya?
Nani anaweza kuthibitisha kwamba Digala pale amehusika kama wakala?
kama wakala?
Nani? Kwa sababu
Kwa sababu wakala ni Ibra.
nani wewe hapo, hebu thibitisha kwamba Digala alikuwa pale anasimamia dili. Unasemaje?
Yaani mimi nachokisema kwenye ile picha
Mimi nishakuelewa unachokisema. Yes, alikuwa sehemu ya watu waliokuwepo pale picha.
Kitu ni moja tu. Uthibitisho.
Yaani shida yako wewe ni kwamba amepiga picha.
Yeah.
Si ndio? Sasa akipiga picha, yes, ndio
na amesafiri manake amekwenda na mchezaji
Sasa anakatazwa kusafiri.
mchezaji akwenda naye. Mchezaji alikuwa yuko kule kule.
sawa, yeye amekwenda kule kukamilisha dili
Ndio, kwani anakatazwa kusafiri? Kukamilisha, hilo neno kukamilisha huwezi kuthibitisha kwa sababu yeye hakuhusika.
Ameongea nani kwanza?
Yaani atuambie amekamilishaje?
Yaani kukamilisha ni kwamba alikuwa anafanya mazungumzo ambayo wewe unaweza kuthibitisha.
Tena wewe jemedari upo kwenye position nzuri ya kutuelekeza mambo sisi ambao
Unaweza?
Lakini lile swala silikuwa linafanyika pale, licha kwamba sina uhakika kama alihusika, lakini lile swala lilikuwa linafanyika pale si la kimpira.
amekamilishaje
Sasa ngoja basi.
Lile swala lenyewe na ile picha si ni swala la mpira, uwepo wake tu pale.
Ngoja basi. Ngoja basi. Sasa wewe una uhakika. Na wewe ndo ngoja basi.
Yaani mimi nimesemaje kwenye ile picha ambayo Digala anaonekana na wale wazungu wale wenye ile timu, Digala yupo kapiga picha pamoja nao. So alikuwa anafanya swala la mpira.
Wamekatazwa kupiga picha. Unaambiwa Haji hata kuna kiwanjani anaruhusiwa kwenda. Kwani kuna shida gani? Shida ni kufanya kazi. Any football related activity kuifanya, sio kwenda kushuhudia.
Hivi umepata picha?
Yaani Haji anatakiwa kwenda kiwanjani akaangalia mpira, lakini hatakiwi
Unaipata scenario?
kwenda
kushughulika na kazi za mpira. Simple tu. Sawa? Issue sio kwamba usiende kiwanjani. Haji anatakiwa kwenda kiwanjani.
yani kwa mfano angeenda pale akasalimia watu, akawapa wachezaji mikono, basi angeondoka na hajafanya shughuli.
Anaweza kwenda akaangalia mpira. Hamna shida yoyote. Na akanyoosha mikono, watu wakaitika, akaondoka zake. Kwani amefanya kazi gani? Wala hajafanya makosa yoyote.
Tena wengine wangeweza kusema bwana, wachezaji wameniita hapa wanipe pole kwa sababu mimi ndo mhamasishaji wao, nimefungiwa.
Lakini sasa hivi nikuulize Razak, msimu uliopita wiki ya mwananchi kilele chake Salitambulisha yeye watu. Na alichofanya juzi tofauti yake.
Kwani jemedari kutambulisha wachezaji ni shughuli ya mpira?
Why not?
Kwani wachezaji wanafanya nini?
Unatambulisha wachezaji wa nini? Wadogoli?
Harusi.
Unatambulisha wachezaji wa wadogoli?
Harusi ni harusi ilikuwa. Ile harusi.
Hao wachezaji unawatambulisha wa mchezo gani?
Yaani ile pale ilikuwa ni harusi.
Mimi nimeuliza.
Ndio mimi sina kujibu.
Mbona unatuuliza maswali gani?
Na mimi ndo nakujibu. Si unatambulisha wachezaji wa mpira?
Si anasema tu huyu jemedari Saidi
Naomba ngoja.
Mchezaji wa nini?
Naomba nimjibu.
Wa mpira wa miguu
Naomba nimjibu.
Ambao unasimamiwa na nani?
Mimi naomba nimjibu.
Yeye sio kocha.
Subiri. Jamani. Ile swali umesema
Kwani alipokuwa msemaji alikuwa kocha?
no.
Sikamtambulisha kwenye sherehe.
Alipokuwa msemaji alikuwa kocha?
Naomba nijibu. Naomba nijibu.
Ametambulisha kwenye sherehe, niambie.
Jibu basi, wewe umesema sio kocha.
Ile sherehe ni ya nini?
Wewe vipi?
Ile sherehe ni ya nini?
Sherehe ya Yanga
Ya nini inahusika na nini?
ni siku ya wananchi.
Ambao ni nini?
Inahusika na nini? Ni harusi, vidogoli, sijui nini, harambee.
Shughuli ya nini?
Kulikuwa na vitu vingi pale ukiwemo mpira wa miguu.
Unajua sikiza.
Twalibu, mambo mengine mnaongea bana. Anyway, mimi pia
Ile ule ujumbe. Angalia ule ujumbe usio ukaona kuhusu.
kuna kitu mimi nimekipata pia
Angalia ule ujumbe nilosoma usio ukaona kuhusu.
Uliosoma
ambacho ni kitu kipya nimejifundisha.
Tafadhali sana.
Ndio.
Kusema kweli
Kitu gani? Kitu gani?
kimenishangaza. Nimemsikiza Maulid Kitenge anahojiwa, anasema kwamba wao hawakujua kabisa. Yaani kumbe Young Africa wanaweza kaandaa jambo lao, akaja mvamizi tu akavamia, alafu wakamwacha atambulishe na wachezaji. Kweli?
Wao kama MC hawakujua kabisa kama Manara atatokea pale.
Na ndo
Hiyo ndo kauli ya Kitenge.
maana akaingia na walinzi ili apate nafasi
Yaani ndio nasema kulikuwa na ma-MC ambao wametambulishwa na mamlaka, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wametambulishwa na mamlaka, wako pale.
Sawa.
Alafu anatoka mvamizi anaingia. Alafu shughuli ikaendelea. Nchi gani hiyo? Unajua tuna mambo mengine ya ajabu sana. Hatuwezi kuwa na mambo namna hiyo. Yaani kitaasisi hiyo ndio inazidi kukaa vibaya. To me kilichotokea, taasisi inayoongozwa na watu ambao wana weledi. Mkuu wa taasisi yuko kusimamia maadili ya taasisi. Maadili yanapovunjwa na mtu ambaye amehukumiwa kimaadili, mkuu wa taasisi anafaa kujiuzuru.
Hapo unaona hiyo barua.
Okay.
Ngoja, sorry. Kwa mfano ukifanya shida wewe, ukifanya shida, Talib kafanya shida huko.
Mkuu wa taasisi anafaa kujiuzuru.
Ndio.
Anafanya mfanyakazi wa EFM, sio? Barua inaandikwa kwa nani?
Kwa mkuu wa taasisi. CEO ni rais ambaye ameandikwa au anaitwa kwenye kamati ya maadili. Lakini unajua kutokana na katiba zao wenyewe, unajua katiba pia imerekebishwa, watu wanatakiwa kuijua katiba. Powers ziko kwa nani baada ya marekebisho ya katiba? Powers ziko kwa president.
Zipo kwa?
President wa Young Africa baada ya marekebisho ya katiba. Kwa hiyo ndio maana ameshtakiwa yeye, na ndio maana hata TFF mara ya kwanza, si watu wanashangaa kwa nini TFF walipoandika barua mbona walimwandikia rais?
Yani jaribu kufafanua kwa uwazi zaidi ili watu wakuelewe hicho kitu ambacho kimekabidhiwa kwa president baada ya marekebisho.
Nguvu, powers. Sina namna nyingine. Si
Awali nguvu ilikuwa kwa nani?
zilikuwa kwa katibu mkuu kwa mujibu wa katiba iliyokuwepo mwanzo. Na ni vitu vya kawaida tu. Hata kwenye FIFA kuna wakati nafikiri wakati wa Joao Havelange powers zilikuwa kama sio Havelange, Sepp Blatter. Ya powers zilikuwa kwa katibu mkuu kwa Havelange, baadaye alipoingia Sepp Blatter powers zikahamia kwake. Ni marekebisho tu ya kawaida.
Na marekebisho wakati anarudi anakuja yeye madarakani wakati ule. Kwa hiyo hata huku power ziko kwenye
Au hata leo, kwani nani ana mamlaka makubwa kwenye FIFA? Ni rais au katibu mkuu?
Rahisi.
Rais.
Yes. Kwa hiyo akiandikiwa anakuwa addressed yeye.
Okay.
Yeah.
And how you huwezi kuandika barua na kwenda naye. Kwamba hii barua inakwenda kwa
Lakini sisi tutoke hapa, lakini hapa Azimio.
Hawakufanya, yani TFF hawakukosea wala hawakufanya kwa bahati mbaya. Wamefanya wakiwa wanajua wanachokifanya.
Ila Yanga wamepuyanga.
Sasa hilo alihitaji hata kuwa na akili timamu ili kulijua.
Yani Yanga
Yaani inahitaji tu huo umezaliwa, ukawa mkubwa, ukaona kama hawa watu wanakosea.
Labda kwenye eneo labda no labda wewe ngoja, labda kwenye eneo gani ndio labda swali lako lije.
Yani kutaka kuainisha. Lakini simple tu.
Kwenye ainisha.
Mimi unajua, mimi naamini kitu kimoja. Mimi naamini kiburi na jeuri. Hivi ni maneno mawili tofauti,
Tofauti ya.
Tofauti, yes.
lakini kiburi ni kibaya kuliko jeuri.
Na kile kilichoonyeshwa pale ni
Unajua kwa sababu unajua mtu anayekufanyia jeuri at least unaweza ukamuona kwamba kama anapambana na wewe.
Naongea maneno mazito.
Lakini mwenye kiburi yani anakukalia kimya na sometimes anaweza akafanya huku anacheka.
Anakukalia kimya tu. Alafu anafanya mambo yake.
Ni sawa sana vile unavyoona kwamba mtu anapewa kadi ya njano alafu anaenda anampa mkono mwamuzi,
Au anapiga makofi.
Au anapiga makofi.
anamcheka, yani anampigia makofi.
Huyu mtu ni kiburi.
Unaona, yani ni kiburi. Kiburi ni kibaya. Yani hili la leo halihitaji kupata elimu kubwa.
Na unajua kitu kingine Twalib, unajua tunapowachagua watu Unajua tunachagua watu tukiwaamini kwamba wanaweza kusimamia maadili, wanaweza kusimamia katiba zetu za haya mataasisi. Hizi taasisi ni kubwa, si ndio? Na unajua kuna kuwa mara nyingine vijana wanapopata nafasi za kuongoza, wanakuwa wamepewa mtihani, kwa sababu wanakuwa wanawasimamia au wanatafuta njia ya vijana wenzao ambao tumekuwa kila siku tukisema vijana zamani walikuwa wanasema ni taifa la kesho, leo tunasema ni taifa la leo, si ndio? Wao wanatamani, vijana wanatamani kupata mamlaka. Unapoyapata ujue umepewa kitu kikubwa, umepewa kuwasimamia wenzio, kuwaonyesha njia. Ukienda umepewa dhamana ya wenzio.
Dhamana.
Ukienda kinyume cha hapo, watu wanaanza kuamini kwamba vijana sio watu wa kuaminiwa. Unanielewa? Kwa hiyo Young Africa ina viongozi vijana, kuanzia rais wake, makamu wa rais, CEO aliyemteua, wote ni vijana wadogo.
Kuna mtu kanitumia ujumbe hapa, anasema Twalib, Yanga wameshindwa kutambua kwamba mpira na sheria za kawaida za kiserikali, mpira haujawahi kushindwa, hususan katika changamoto nyingi.
No, it's not a matter of yani hiyo anachoandika
No. Kwanza ni unajua yani kuna vitu vingine ndio maana hata Mtatiro alivyoandika ni mwanasheria, ni wakili msomi. Lakini kwenye mpira unapoingia kwenye shughuli ya kwamba Young Africa ni mwanachama wa TFF, anafanya shughuli yake. Young Africa anafanya shughuli gani? Core business ya Young Africa ni nini? It's football. Tumeenda kiwanjani pale, mmekuja kutuomba waamuzi, mmekuja kuomba sijui kila kitu, mmeomba kiwanja, mnasema jamani, sisi tuna timu inaitwa Vipers inakuja. Yani shughuli hizi zote haziwezi kufanyika kama TFF hawajui. Wanajua. Kwa hiyo mjua mnaenda kufanya shughuli ya mpira. Kwenye shughuli ya mpira hamwezi kumaccommodate mtu ambaye hawa mliowaomba dhamana hapa, mliowaomba ruhusa, mliowapa taarifa kama viongozi wenu, hawa yani wamemfungia mtu, halafu wewe unamchukua unampeleka pale, simply unasema huyu ni MC. Come on. Haiwezi kuwa MC wa nini? Sio shughuli ya mpira. Maana kilichofanyika pale ni shughuli ya mpira. Shughuli iliyofanyika pale ni ya mpira kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na huyu bwana amekatazwa kwenye any football related activity.
Mimi
Sasa mkikutana vijana bado wadogo wote mnaambiana demu zenu zinachemka. Me I think kungekuwa na mtu ambaye ana umri mkubwa angeweza ku advise kwamba no, hapa tusifanye hivi. Kwani athari yake ni nini?
Yupo Gumbo.
No. Gumbo, mimi nimekuambia top bwana hierarchy. Nimekuambia watu wa juu. Sawa? Alafu
Inawezekana hata huyo Gumbo mwenyewe alikuwa ajui kama Manara anaenda au aendi. Twalibu.
Hakuna kwenye taasisi mkawa wote mna mawazo yanayolingana. Hamwapendi watu ambao wanafikiri against unavyofikiri wewe. Hamwezi kuendelea. Kwamba watu wote wewe ukifikiri watu wote wakufuata. Anayeonekana kwamba kwa nini iwe hivi siwe hivi, sasa huyu mbishi. Watu wabishi wote hamwataki, unataka wajumbe ndio. Hamwezi kwenda sawa sawa.
mimi
Haikuwa, mimi naamini haikuwa kwa bahati mbaya. Katiba ya nchi hii iseme watu waanzie miaka 40, mtu anayekuwa na miaka 40 plus ndio anaweza kuwa rais wa nchi. Kwa sababu gani? Position hiyo inahitaji mtu ambaye yuko matured. Kwa sababu kuna pressure kubwa kwenye hilo jambo. Hizi taasisi mbili kubwa, Yanga na Simba, zinahitaji watu wako matured. Zinahitaji watu ambao wanayajua mambo ya mpira, wameyaishi tangu chini. Tukisema sio tunaonekana sisi wabaya. Mimi nilikuwa naangalia sura ya rais wa Young Africa alivyovutwa hivi. Sasa zingine unajiuliza, inawezekana huyu hili jambo litaki kutokea. Lakini what if hili jambo limetokea kwa sababu huyu bwana mkubwa hapa ameletwa kiwanjani kupitia kwa GSM ambaye ndo mwajiri wake. Unafanyaje? This is the conflict of interest tulikuwa tunaizungumza. Inawezekana huyu ni balozi wa GSM, ameletwa kwa mgongo wa GSM. Wewe rais wa Young Africa, lakini ni mfanyakazi wa GSM. Unakataza? Unaweza kutoa mikono yako ukasema bwana hii sitaki. Huwezi. Mwisho wa siku ukimuona hivi unaona kama vile yuko kwenye deep thinking.
Jemedari, na mimi naomba niongee kitu kimoja yani.
Lakini pia inaweza
What I believe, Hersi ni msomi, and I believe kwamba ana maono mengi sana ya baadaye, and that's why he's there. Na chelea kusema kwamba nachelea imani yangu inanipa kwamba hili jambo lilikuwa nyuma ya kwake. I don't believe in that kwamba aliweza kuweka pressure kwenye mazingira namna hii. I believe that kwamba yani nikikaa nikiangalia, ndio maana Jemedari anazungumzia kuhusiana na body language. Unajua sometimes sema unaangalia body language ya mji ya kwamba hili ni kosa, hili kosa amefanya, kwa sababu tukio linalotokea Of course to mimi nilipokuwa naangalia nyuma ya kioo nilikuwa nasema namuona kwamba kama sio la kwake, eh?
Maestro anarudi maestro